Iende potelea kote. Ndio sasa ni nini amefanya leo Arajiga? Yaani sehemu ya kutoa faulu hatoi, sehemu ya kadi hatoi, yaani anafanya vile ambavyo yeye anataka. Kiukweli anatukwaza mashabiki. Eka maiki vizuri kaka, mbona umekaa uko vichochoroni? Eka hapa. Ehe, hatujaonana muda. Si ndio? Hatujafanya interview muda? Sawa sawa. Kwa hiyo kiukweli ametukata sana mashabiki. Yaani yes, game ilikuwa kubwa, ilikuwa tough. Na tumedhihirisha kwamba sisi mashabiki wa Simba hatunaga shughuli ndogo. Umeelewa? Ameweka 15,000 na tumeingia tumejaza uwanja. Yeah, kwa hiyo binafsi ndio imenikata sana, imeniumiza, sijapenda. Na sometimes pia tunasababishiwa tu. Lakini tunawaambia tu safari hii tumejipanga kweli kweli. Huu bingwa hamna mahali utaenda. Yaani wanachokifanya wao, yani ni sawa sawa wanampiga chura teke. Huu bingwa ni bumper to bumper. Sijui umenielewa?
Mmedhamiria kiasi hicho?
Vibaya mno. Safari hii kama kuna mtu anatakiwa kutolewa kafara tutatoa. Yes. Na kama kuna refari anataka kupigwa makofi tutampiga tu kwa sababu wanazingua. Walitufanyia hivyo Zanzibar, wamekuja tena wanatufanyia hapa, umenielewa? Hatulalamiki, lakini kuna namna wanatukosea. Yes.
Bwana, leo kiwango bora sana nimemshuhudia Aishi Salum Manula aliyewahi kuhudumu ndani ya Simba, lakini leo ameonyesha kiwango bora kweli kweli.
Yes. Shabani amenifuata. Sina una Haya.
Malizeni basi, hamjamaliza.
Umewaunga mkono, umekula ice cream yako?
Kuna watu wanatukana kule.
Shabani ameunga mkono?
Amenunua ice cream yako. Mimi sinunui. Sijui umenielewa? Aishi Manula ameonyesha ubora wake leo na ni kama tu kama alikuwa anataka kutukomoa. Kwamba mke uliyemwacha atakuwa mrembo zaidi. Lakini tumemwambia tu tumeona ubora wake. Actually alikuwa bora hata alivyokuwa kwetu licha ya changamoto za hapa na pale. Lakini sisi tunasema tu hii haijaisha. Haijaisha, target yetu sisi ni ubingwa na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ubingwa mnyama anachukua vizuri tu. Hii wala haijaturudisha nyuma. Yaani kama wao wanatuvuta mashati, sisi tuwaambie tu safari hii tutawaachia mashati, tutembee vitumbo wazi. Ila ubingwa ni lazima tuchukue, no doubt.
Kabla sijataka kwenda mbali, nani ambaye mnadhani ambaye amebaki kwa upande wenu anaweza kuizuia Simba isichukue alama mbele yao?
Hakuna hata mmoja. Haya nani? Haya nani? Nyuma mwiko wanajiweza. Wametepeta kama wameshikwa mabega na wao. Wanajiweza? Wanajiweza. Hawa hawana pa kujiweza. Wametepeta tepe. Sijui
Jana wameshinda 3 jana.
Mzuka jana kama umerudi vile.
mzuka wapi bwana na wewe? Labda mzuka wa jini, mzuka upi? Hakuna mzuka uliorudi. Wale ni pa wamejiongopea tu jana. Lakini sisi tuna kikosi bora sana. Yaani katika Simba ambayo imefanya usajili bora sana dirisha dogo ni Simba ya msimu huu. Sina mashaka na wachezaji wote. Na umeona leo balaa zito la wachezaji. Na tumwambie tu forward wetu Selemani Mwalimu kuna wakati anatakiwa atulie. Sisi tunahitaji matokeo. Wana Simba tunataka matokeo. Selemani Mwalimu mimi ni kijana wangu kwa sababu nilikuwa naye Fountain Gate, mimi nilikuwa kama msemaji wake. Kwa hiyo ni kijana wangu, tunafahamiana vizuri mno. Kwa hiyo
Hebu tumalize basi, watu wanalalamika. Tunaenda kuzungumza kesho.
Sawa sawa.
Tanua gari langu tutafanya interview mpaka saa 8 za usiku.
Vizuri sana.
Bwana, nikitaka kumalizia leo, mfupa ambao aliushindwa Mohamed Hussein Tshabalala leo hii Pascal Gaudence Msindo ameweza kuudhibiti kweli kweli. Si mwingine Libasse Gie.
Kamdhibiti nani? Nani? Wewe nayo ni mweho. Kamdhibiti vipi? Wewe uone Pascal alikuwa anaomba po kabisa kule. Tumaliza interview tunawahi. Gari ya watu
Hapana gala rais bwana, mwacheni.
Shukrani bwana.
6,000.
Unaona ni rahisi kwa kiasi hiko?
Kabisa kwa nyuma mwiko.
Lakini umemshuhudia namna ambavyo amebadilika baada ya kile kikao kizito kukaa.
Unajua mwandishi, leo tunaenda na Damaro. Kwa nini tunaenda na Damaro?
Ndio.
Sababu yetu kubwa leo, ngoja niwaweke wazi wana Simba kwamba sisi ile goli linatuma sana la Zanzibar lile tulionyimwa.
Hebu tuweke wazi. Lile ndio.
Lile goli la Zanzibar limetuma sana.
Ile ilikuwa dabi ile.
Ehe, tumezulumiwa lile. Akatai hata mwana Yanga wenyewe wamekubali kwamba ilikuwa goli. Sawa. Kwa hiyo hiyo kuhusu Damaro tunataka haki yetu. Ile pointi tatu lazima tuzikombe ambazo tulipoteza kwa hao
Yanga Afrika.
nyuma mwiko, nyuma mwiko.
Okay. Lakini na wenyewe walilalamika kuhusu Dube.
Sawa.
Kwa kama ingekubaliwa manake
Sasa Dube aliweka kama ngoja nikuulize, aliweka kambani?
ilikuwa offside.
Aliweka kambani, sisi tumeweka kambani.
Ai, okay.
Tofauti ya kuweka kambani na tofauti ya kupata chance ni kitu tofauti.
Lakini
Sisi tumeweka kambani.
Kwa mnaamini hizi pointi mtazipata kwa Young Africa bila utata wowote?
Kabisa kabisa. Yaani kabisa kabisa.
Yaani pointi zetu wanazo wao.
Lakini umemtazama kwa jicho la tofauti kwa sababu mara baada ya kile kikao kizito kufanyika ni kama kabadilika hivi.
Sasa unafikiri vikao vyao vina maana gani? Vikao vyao kucheza na marefari, vikao vyao kucheza na bodi ya ligi. Ndio maana huwa mimi nasema na leo mimi narudia. Mimi huwa naongea na narudia. Kwanza bodi ya ligi, bodi ya nisikilizeni.
Unakimbilia msikitini mpira unakuswali.
Bodi ya ligi Bodi ya mwandishi, bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko.
kifungwa, mimi nakwambia.
Bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko. Huo ndio ukweli.
Lakini kwa hiki kikosi chako
leo, si mmeona refari aliyepangwa? Wakati huyu refari kila wakati anatunyonga. Wakati mechi muda wote huu hajachezesha mechi Arajiga. Kwa nini apangwe leo? Mambo yako wazi. Yako wazi.
Lakini
yani tuna haki ya kulalamika.
Kwa hiki kikosi ambacho uko nacho, unadhani mbio za ubingwa bado hesabu zipo ama tayari matumaini yameshaisha?
Si nimekuambia pointi zetu wanazo hao nyuma mwiko. Pointi zetu wanazo na ubingwa tunachukua 101% juu.
Kwa nini unajihakikishia kwa kiasi hicho?
Yani tuna uhakika na kikosi chetu. Unajua mwandishi, kikosi chetu ambacho kimesajiliwa dirisha dogo imelipa. Kweli tumeridhika na kikosi kilichosajiliwa dirisha dogo, na tunakiamini na tunajua itatuvusha.
Lakini ndio kikosi ambacho mmeshindwa kupata alama tatu kwa Azam kuanzia kule Mapinduzi, lakini mpaka kwenye ligi kuu.
Unajua ndio hivyo dada. Kwenye Mapinduzi tulikuwa bado dirisha dogo bado. Tuzungumzie ya leo. Hata mechi ya kwanza dirisha dogo ilikuwa bado. Tuzungumzie mechi ya leo. Mechi ya leo si kimedhihirika letunyonga. Ndio hicho mimi naongea.
Lakini hajacheza huyo unayemsema.
Nani?
Yanga Afrika hajacheza leo.
Nasema referee kuhusu mechi ya leo nazungumzia kwamba leo aliyetunyonga ni referee. Huo ndio ukweli.
Sio kwamba
leo tumenyima penalty mbili za wazi, clear penalty. Hata wana Azam wenyewe wamekubali kwamba kweli kwa penalty ya dhahiri.
Lakini mlimsifia kwamba Arajiga ni refari bora kabisa.
Hatujawahi kumsifia Arajiga, hatujawahi kumsifia hata siku moja. Arajiga yani mechi zetu zote anaharibu. Na leo nilivyomwona tu nikaambia, nilivyokuwa nikaambia leo tunanyongwa. Ndio hicho kilichotokea. Yaani Arajiga hatufai.
Siache hata moja.
Sasa kafunguliwa Arajiga. Kafunguliwa lini?
Sikaenda kwenye meme.
Yaani kafunguliwa na mechi yetu. Yaani kafunguliwa na mechi yetu.
Rudi kwenye mechi ndio.
Sasa ile hatunyonge.
Ile tamu msemi mnatuuliza tu maswali magumu.
Unaona?
Basi poleni sana.
Hamna shida.
Kila la heri mzee wangu.
Asante, asante. Asante, asante. Huo ndio ukweli. Ndio maana leo Arajiga kapangwa makusudi atunyonge.
Lakini unasema kiwango chenyewe cha Simba hawakucheza vizuri.
Kiwango kilikuwa 100% tumecheza vizuri. Yaani 100% timu imecheza vizuri. Ilichofanyika tumenyima penalty mbili na Arajiga huyo huyo. Ndio maana tunamlalamikia kila wakati huyu kwamba huyu kila wakati anatunyonga, na leo ndio hicho kimetokea mwandishi.
Mlikuwa mnashinda leo.
Yaani bodi ya ligi inatumiza kuwapanga marefari ambao wanapata maelekezo ya kutunyonga, na hicho kimetokea leo.
Kwa namna hii ubingwa msimu huu utakuwa mgumu sana.
Ubingwa kwa staili ya hiyo, staili ya hiyo itakuwa ngumu. Kwa staili kama yaani maamuzi kama hao itakuwa ngumu, lakini kama ikichezeshwa kwa haki ubingwa sisi tunao.
Kipepe sana wewe. Tujui kama kwanza.
Ikichezesha kwa haki.
Umeloga jana.
Naam.
Ikichezesha kwa haki.
Naam.
Refari akichezesha kwa haki.
Kwa haki, akichezesha kwa haki. Ubingwa tutachukua. Lakini sio kwa staili hiyo.
Sawa, mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kutoa malalamiko yao kwa golikipa wenu Kasali. Kwa ulivyomtazama Kasali leo, ana mapungufu yoyote kiwango chake?
Hapana, hapana, sijaona. Ila kwa Kasali sijaona, ila nitamzungumzia mwalimu Selemani Mwalimu kwamba amekuwa mzito sana.
Mwalimu
amekuwa mzito katika umaliziaji, anatakiwa ajirekebishe. Ni mchezaji mzuri, anajua kuposition, lakini amekuwa mzito katika umaliziaji. Ndio hicho mimi pia binafsi namuomba kwamba kwa hilo ajirekebishe.
Sawa.
Yeah, asante sana.